Unajua mchezo ulikuwa na tension kubwa sana, kwa baada ya kupatikana kwa makosa ya goli la kwanza, panic ya wachezaji wetu pia tension ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo inatokea kwa nafikiri ni swala tu la na kama unaona baadaye timu ikaja ikarudi tena chini, wakaendelea, timu ikaendelea tena kupambana lakini na ongeza wachezaji wetu wameweza kupambana sana, wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, na kama unafahamu siku zote kwetu sisi tuna possession, lakini pia tuna wapongeza opponent wetu ambao pia nao walikuwa wako vizuri leo, quality yao ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo tunawapa pongezi zao kwa sababu ndio maana halisi ya fair play. Kwa hiyo kubwa nafikiri ni kuendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa vizuri katika michezo inayofuata na kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa.
Sikia? Nasema ilikuwa ni panic tu ya mchezo na nini, na wakati mwingine ndio hivyo. Lakini sasa panic hairuhusi mpigane.
Naona na baada ya
Yaani mimi panic hapa nikurukie kichwa bwana Nasiri, alafu baadaye niseme kwamba bwana ilikuwa panic tu, unajua pale Ah, bwana.
Jana kafanya yake.
Barua tu. Na unajua kwa mfano sisi katika sheria hizi za kazi huku, labda niwaambie watu ambao pengine tuzungumze taratibu, watu kwa wengine wasijue sheria za kazi. Sheria za kazi, ukipigana kazini unafukuzwa kazi.
Moja kwa moja.
Kama mtaja kupigana kuja kufanya kazi. Yaani unafukuzwa kazi.
Hamna, ilinitoka ile bahati mbaya.
Na sijui kamati ya nidhamu ile ambayo wakati mwingine tunaisimamia hapa.
Makosa
Unajua kuna kamati ya nidhamu, wakati mwingine tunakutana wazee sisi tunasema bwana, ukijana wetu Nasiri bwana, bwana mdogo tu. Hebu mpeni maji ya kunywa watu wachangamke. Lakini hiyo tena mimi natoa macho kweli kweli. Ah, bwana huyu bwana hafai, hafai, hafai.
hatuwezi kutumia excuse ya makosa ya binadamu.
Kupigana.
Hasira zilinipanda.
Kupigana kazini. Bana wewe. Hiyo rafiki yangu, hiyo si bila kufanya maamuzi makubwa kama hayo tutaonekana una uongozi wote lakini kazini.
Maulidi, kama
Kapigana huko baa labda huko. Umeelewa?
ukiomba msamaha kama Maseke Wilbur alivyofanya, huwezi kuwa na kulegeza kidogo.
Tutamfikiria, tutamfikiria.
Na ukiomba msamaha maana yake unaeleweka. Umeomba msamaha, lakini katika tukio husika, ikiwa kila mchezaji atakiwe kuadhibiwa kwa sababu labda ni kosa la kibinadamu, maana yake kutokuwa na red cards uwanjani. Sababu mtu anaweza kufanya kosa baadaye atakuja atakwambia mwamuzi, kidogo nilipitiwa, yeye anajua mambo ya kibinadamu. No, kanuni lazima iwe kanuni. Kuomba msamaha ni jambo la kiungwana sana ambalo amelifanya Wilbur, which is very good. Kwa maana hiyo, pengine yeye mwenyewe anajua anatakiwa awe na self control kwamba isijirudie tena, kwa sababu siku nyingine sio tu atakuwa anamuumiza mwenzake ama hata mpinzani pia, bali pia atakuwa anahatarisha wenzake kucheza pungufu uwanjani, kitu ambacho ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo uzuri ni kwamba ametambua alichokifanya sio sahihi. Kinachofuata hapo ni yeye mwenyewe kujicontrol sasa emotions zake. Sometimes ni rahisi kusema, lakini kuna ugumu wake unapokuwa uwanjani. Lakini ukiwa kama mchezaji inabidi ujue moment kama zile unajuaje, unawezaje kujicontrol. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ni kama binadamu tu wa kawaida, sio lazima, yani wachezaji.